Mauti ya Yesu Kristo na ufufuo ndio maelezo ya Injili ya Mungu. Kwa huwezi kuelezea Injili bila kutaja mambo mangapi? Mawili. Yesu Kristo alikufa akafufuka. Provision, utoaji wa Mungu uko katika mauti na ufufuo wa Yesu Kristo. Kama Yesu asingekufa, deni ya dhambi zako isingekuwa imelipwa. Na Mungu anaacha kuwa hakimu wa haki kwa sababu amepotezea maovu yangu. Kwenye Warumi 6 anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Sisi tulistahili nini? Mauti. Kabla hatujaenda kwenye kaunta kuchukua mauti, Yesu akawahi. Na aliyefanya kazi ni nani? Ni mimi. Haki ya Mungu inapatikana kwenye kufa kwa Yesu, sababu nilistahili hiyo hukumu ambayo ni mauti. Lakini kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee, ili kila amwaminie asipotee. Kwa lugha rahisi, hukumu ya Yesu, hukumu yangu ilikuwa juu ya Yesu. Je, Mungu ni hakimu wa haki? Yeah. Kwa sababu hakupotezea nini? Dhambi za mwanadamu. Kama Yesu asingekufa, ni kweli Mungu anatupenda. Actually, ngoja niwaambie, Mungu hajaanza kutusamehe au kusamehe mwanadamu baada ya kufa kwa Yesu. Kwenye Isaya 43 anasemaje? Mimi naam, mstari 25. Mimi naam, mimi ndiye niafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe. Kwa msamaha wa Mungu ulikuwa unapatikana kabla Yesu hajafa. Lakini hakukuweko na ondoleo kwa sababu deni halijalipwa.